Kutana na kipindi cha jarida letu kinachokupeleka popote pale ulimwenguni na kukufichulia yale wasiotaka kuyafichua. Na mimi ni Simon Mzwanda, nikutake wewe ukae hapa hapa wala usiondoke kwenda popote. Ungana nasi tukuletee yale yaliyojili ulimwenguni. Wanaopinga kufungiwa wakifanya maandamano karibia maeneo yote ya Ulaya huko wiki iliyopita. Mataifa kadhaa ya Ulaya yameweka sheria ngumu katika kuhakikisha wanazuia kusambaa kwa virusi vya korona kuanzia mwaka mpya. Na hii ikawaibua waandamanaji wenye hasira kutokea Denmark, Netherlands pamoja na Spain. Na sasa tuangazie waandamanaji wa Netherlands ama Uholanzi. Waholanzi wao kwa mara ya kwanza walianza kuleta sheria ya kujifungia usiku kuanzia Januari 23. Mara ya mwisho kutokea kwa tukio la watu kujifungia ndani nchini Uholanzi ilikuwa ni baada ya vita ya pili ya dunia. Migahawa na shule vimefungwa toka mwezi wa 10. Maduka nayo yanayouza mahitaji ambayo sio ya muhimu yalifungwa toka mwezi wa 12. Chini ya sheria mpya hakuna yeyote atatakiwa kutoka nje kuanzia muda wa saa 3 usiku mpaka saa 10 ya alfajiri. Malipo ya faini nayo ya euro 95 yamechochea vurugu. Waandamanaji nao walivunja sheria za kujifungia na hatimaye kukutana na mkono wa polisi katika jiji la Eindhoven. Watukutu nao walitumia vilipuzi vya baruti, lakini pia waliingia kupora katika maduka mbalimbali. Waandamanaji hao walichoma kituo kimoja cha kupimia matokeo ya COVID huko Uholanzi. Na katika jiji la Amsterdam nako polisi walitumia magari ya maji katika kuwatawanya waandamanaji hao. Matukio hayo ya vurugu yalichukua nafasi katika nchi ya Uholanzi takribani kwa siku 3 mfululizo. Na sasa hebu tuangazie waandamanaji wa kule nchini Hispania. Hispania nao waliweka sheria mpya katika kipindi hiki cha mwanzo wa mwezi huu wa Januari. Katika mji wa Madrid walikusanyika watu takriban 1300 kwa ajili ya kufanya maandamano hayo. Polisi Hispania wanawashikilia watu takriban 216 na wamewachaji fine ya euro 700. Kauli mbiu ya waandamanaji ni kwamba wanasema wanataka kupumua na wanataka waondolewe barakoa. Na huko nchini Denmark nako mambo yalikuwa kama hivi. Serikali ya Denmark imeongeza siku za kujifungia mpaka tarehe 7 mwezi wa pili, na hii ni kutokana na kirusi kipya cha variant. Mwezi wa kwanza tarehe 23, 2021, waandamanaji walifanya matukio ya uvunjifu wa amani. Watu takriban 1000 waliokuja na kauli mbiu ya kusema ya kwamba tumefikia mwisho walikutanika katika eneo la Copenhagen nchini Denmark. Kuteketezwa kwa moto kwa sanamu la waziri mkuu wa Denmark Mette Frederiksen. Takwimu zinatafsiri hasira miongoni mwa raia wa nchi hiyo ama nchi zinazoendelea kuanguka katika maeneo matatu, wakipinga serikali kuwaondolea uhuru katika maisha yao. Lakini kundi la pili ni kundi ambalo linaonekana kulenga kuangusha uchumi, ambapo athari zake zinaonekana ama zinatokana na kufungiwa kwa taifa. Waandamanaji watatu wao ni kwamba ni kama wale ambao wamezoea kutumia nguvu ama kushinikizwa kwa nguvu katika kukubaliana na masuala ya lockdown. Ama kama kuna jambo kubwa ningependa kuendelea kuwaasa Watanzania, yanayoendelea katika mataifa ya nje mmeyaona, lakini wala hamtangaziwi na BBC, Voice of America wala sauti ya Deutsche Welle kutoka kule Ujerumani. Haya mnayapata kutoka kwa wazalendo kama sisi, ambapo tumejitoa muhanga kwa ajili ya kupigania taifa la Tanzania. Jambo la msingi ni kuungana na kushikamana kwa dhati katika kuitetea na kuipigania serikali yetu, maana imetudhamiria mema na imetuwazia mema katika kuhakikisha hawafati udhalimu unaofanywa na mataifa mengine.
Wanamchukua asiyekuwa na hatia kwa kutumia vyombo vyao vya habari kumfanya awe na hatia. Namzungumzia Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Wasio wazalendo wamekuwa wa kwanza kumgeuka. Faraja pekee ya serikali ya awamu ya tano katika haya wanayoyafanya kwa Watanzania ni sisi Watanzania kuendelea kuwaamini na kuwapa ridhaa kila iitwapo leo. Kutoka hapa TanAfrica TV, mimi ni Simon Mzwanda. Usisahau kusubscribe na kuwasambazia wengine. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki TanAfrica TV.